Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa tuko katika somo la nne na mada ambayo tunazungumzia katika juma hili ni mifano, ikiwa ni katika wiki ya Julai 20 hadi Julai 26. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza, tutampisha mwalimu Antoni aweze kualika uwepo wa Roho Mtakatifu kupitia kwa njia ya ombi.
Tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu kwa wema na fadhili zako. Asante kwa kuwa pamoja nasi, asante kwa wema wako ambao ni mwingi miongoni mwetu. Tunapoenda kujifunza leseni hii, Roho wako Mtakatifu akawe mwalimu wetu na mtafsiri wa kila jambo. Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amina. Fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Marko sura ni ya 4 aya ni ya 24 na 25.
Akawaambia, angalieni msikialo, kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa na tena mtazidishiwa. Kwa maana mwenye kitu atapewa, naye asiye na kitu hata kile alicho nacho atanyang'anywa.
Na mwalimu, wiki jana tulikuwa tukiangazia mapambano na pale tunakutana na kuwa kulikuwa na watu fulani ambao kwa kila kitu ambacho Yesu alikuwa akifanya walikuwa tayari kuleta mapambano kadha wa kadha. Tunampata Yesu akiponya siku ya Sabato, na pale anapoponya siku ya Sabato kuna wabishi ambao walikuwa pale tayari kuweza kuleta ubishi wao mwalimu.
No.
Kwa hivyo kuna mambo mengi tu ambayo tumekuwa tukijifunza katika robo hii, na juma hili tunaangalia mifano. Mwalimu, sijui mfano pengine ni nini, na sijui mbona Yesu atumie mfano mwalimu.
Naweza sema mfano ni kuongelea kitu bila kukitaja moja kwa moja.
Naam. Naam.
Yesu alitumia mifano hiyo ambayo tunaona kwa kitabu cha Marko sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza kushuka.
Naam.
Anatumia mifano kwa mfano ya mpanzi.
Naam.
Ile mifano mwalimu tunaona anatumia ili kwamba ule ujumbe anataka kufikia, number one, ufikie watu ambao wanaweza
Kuelewa, Naam.
kutafsiri ile mifano. Number two, ili watu ambao wanataka, kama vile umesema leseni iliyopita, kuna watu walikuwa wanatafuta tu chenye atasema ili walete malumbano.
Naam.
Ili hawasiweze kuelewa chenye anamaanisha pale.
Weza kujifunza kwa kina mapana na marefu juma hili, kwa nini Yesu aweze kutumia mifano ama kwa nini mifano iliweza kutumika katika Biblia. Mwalimu, tutaenda moja kwa moja hadi siku ni ya Jumapili ambayo ina mada inayosema mfano wa mpanzi. Siku ya Jumapili ina mada inayosema mfano wa mpanzi. Mwalimu, sijui kama utatusomea Marko 4:1 hadi 9.
Inasema, akaanza kufundisha tena kando ya bahari, wakamkusanyikia mkutano mkubwa mno, hata yeye akapanda chomboni akakaa baharini. Mkutano wote ulikuwako juu ya nchi kavu kando ya bahari. Akawafundisha mambo mengi kwa mifano, akawaambia katika mafundisho yake, sikilizeni, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Ikawa alipokuwa akipanda, mbegu nyingine ilianguka kando ya njia, wakaja ndege wakaila. Nyingine ikaanguka penye mwiba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara ikaota kwa kuwa na udongo haba. Hata jua lilipozuka ilianguka na kwa kuwa haina mizizi ikanyauka. Nyingine ikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikaisoga isizae matunda. Nyingine zikaanguka penye udongo ulio mzuri, ikazaa matunda, zikamea na kukua na kuzaa, moja 30, moja 60 na moja 100. Akasema, aliye na masikio ya kusikilia na asikie.
Mwalimu, kwa hivyo tunaona Yesu anaanza kwa mfano moja kwa moja bila kupatiana tafsiri ya mfano ule mwalimu.
Naam.
Kisha baadaye tunaona 9 anasema aliye na masikio ya kusikilia na asikie mwalimu.
Naam.
Kwa hivyo anaanza na mfano moja kwa moja, kisha baadaye anasema aliye na sikio afanye nini? Aweze kusikia mwalimu. Kwa hivyo tunaona kuna aina nne ya udongo ambao iliweza kuangukia.
Naam.
Zile mbegu ziliweza kuanguka mwalimu. Mbegu iliyoanguka njiani inaliwa na ndege mara moja.
Naam.
Ikawa alipokuwa akipanda, mbegu nyingine ilianguka kando ya njia, wakaja ndege wakaila mwalimu.
Naam.
Tunaona mbegu nyingine pia ikiwa inaanguka. Mbegu inayoanguka penye mwamba inachukua siku chache au majuma kadhaa kufikia matokeo ambayo hayakufaulu, yanayojumuisha kuunguzwa na jua. Mbegu inayoanguka kwenye udongo wenye miiba huchukua muda mrefu zaidi kufikia mwisho wake usiozaa na kusongwa na miiba. Mbegu inayoangukia kwenye udongo mzuri inachukua muda mrefu kuliko zote, yumkini msimu mzima, na ukuaji kama ilivyo kawaida ya mimea. Mwalimu, tunaona kuna mida tofauti tofauti ambayo imezungumziwa.
Visa vitatu kati ya hivyo vinahusu kushindwa. Cha mwisho tu ndicho kinahusu mafanikio, mazao mazuri tele. Urefu wa visa, muda mrefu zaidi kwa kila kisa kinachofuata, na ukweli kwamba kisa kimoja tu kinahusu mafanikio, vyote vinalenga juu ya hatari ya kutofaulu, lakini matokeo tele ya mafanikio.
Mfano huu unaonekana kuelekeza katika gharama ya wanafunzi na hatari zinazoambatana nao, lakini thawabu kubwa ya kumfuata Yesu, mwalimu.
Naam.
Kwa hivyo tunaona kuna mida fulani ambayo kutoka ile ya kwanza mpaka ya mwisho, na tunaona ili iweze kumea moja kati ya nne, mwalimu, ni asilimia ngapi? Kwa hivyo ni asilimia 75.
75, naam.
Kwa hivyo asilimia 25 ndiyo ambayo inafikia udongo mzuri na kuweza kumea.
Kumea.
Hii ambayo inaanguka asilimia 25 inaleta mazao kiasi gani?
Naam. Mazuri mwalimu. Nyingine zikaanguka penye udongo ulio mzuri, zikazaa matunda, zikimea na kukua na kuzaa moja 30, moja 60 na moja 100.
Kwa hivyo tunaona moja 30, moja 60 na moja 100.
30, 60, 100.
Kwa hivyo asilimia 25, lakini mazao yake yanakuwa mengi zaidi.
Kwa mengi zaidi.
Mwalimu, sijui pale ambapo unapanda punje moja ya mbegu, tuseme ni mahindi moja, pale ambapo unavuna, je, unapata mahindi kama ngapi kwa kukisia?
Naam. Naam. Mingi mwalimu, mingi.
Kwa sababu tunajua katika hindi moja kutakuwa na mahindi mengi sana, mwalimu.
Naam.
Kwa hivyo tunaona licha ya kuwa inachukua muda mrefu, mafanikio yake yanakuwa makubwa zaidi.
Makubwa sana.
Tunaweza kujifunza nini tukizingatia kwamba asilimia 75 ni kana kwamba inagonga mwamba na ni asilimia 25 ambayo inaweza kufaulu?
Naam.
Na kumbuka pia mida ni tofauti, tukianza na muda mfupi na ile ya mwisho ambayo inaleta matunda inachukua muda mrefu sana, mwalimu.
Naam. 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 Mwalimu, naweza sema inatufunza kukuwa watu wenye subira, kwa sababu kukiwa mwalimu wa kufundisha neno la Mungu unapaswa kuwa mtu anacho kipawa cha kusubiri.
Na mwalimu,
Unaona eh? Sababu huyu mpanzi anafananishwa na mhubiri. Unapoenda kuhubiri, neno lingine litaangukia watu ambao ni tofauti tofauti. Elewa, mbegu ni moja, neno ni moja unahubiri, lakini wanaosikia lile neno ni tofauti tofauti. Kwa hivyo tusikuwe
wepesi pengine wa kukata tamaa.
naam, wa kukata tamaa, sababu hiyo ndio kasi ambayo tumeitwa kuwaita watu kwa tuwalete wa Kristo ili Kristo aweze kuwapea msamaha.
Naam. Mwalimu, unajua kuna wengine wanataka matokeo ya moja kwa moja hivi kwamba mtu pale labda kuna mahubiri fulani ambayo ameyafanya, labda ni semina fulani ambayo amekuwa nayo, anataka kuwabatiza watu. Kwa hivyo watu wanajipima na watu ambao wanabatizwa. Lakini kumbuka hata hawa watu ambao wanabatizwa, kuna wale ambao wanaanza, lakini kama mifano ambayo tumepatiwa, kuna wale ambao wanarudi nyuma,
Mwalimu, tuseme hiyo ni ile mbegu, ni ile mbegu inaanguka kwa mwamba.
kuna wale ambao wanarudi nyuma, kuna wale ambao mambo yanapochacha pia wanarudi nyuma, wanawacha, lakini kuna mbegu fulani ambayo inamea.
Naam, wanawacha. Naam, naam,
Kwa hivyo kuna wengine labda wanajigamba, pengine mimi katika crusade ambayo imepita niliweza kuwabatiza sijui watu wangapi, watu wangapi, na imekuwa tabia ya pengine ya kanisa kuweza kuwatuma watu kutokana na mazao ambayo pengine yanapatikana moja kwa moja.
naam,
Lakini tunaona mwalimu, wakati ambapo tunaangalia mithali hii ama wakati ambapo tunaangalia mfano huu, kuna muda ambao unachukua.
naam,
Kwa hivyo safari ya Mkristo si safari ya mara moja, mwalimu.
naam,
Tunajua mtu anazidi Kukua kiroho mwalimu.
Kukua kiroho.
Kwa hivyo ni hatua kwa hatua.
Naam.
Hata ukisoma kitabu cha Petero tunaona mtu hukua hatua kwa hatua.
Hatua kwa hatua kweli.
Kwa hivyo hili ni somo ambalo tunaweza kujifunza kutokana na mida fulani ambayo inatoka kutokana na ile mbegu ya kwanza ambayo ndege alikuja akaila mpaka ile ambayo inaleta mazao mazuri mwalimu.
Imemea mazuri. Naam.
Tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumatatu ambayo ni fasiri ya Yesu. Na kabla ya kwenda hapa mwalimu, sijui kama utatusomea kitabu cha Isaya sura ni ya 61 aya ni ya 11 tuweze kujua, je, mbona mpanzi mwalimu? Na Isaya 61:11.
61:1 mwalimu. 61:11 inasema hivi: maana kama nchi itoavyo machipuko yake na kama bustani ioteshavyo vitu vilivyopandwa ndani yake, ndivyo Bwana Mungu atakavyootesha haki na sifa mbele ya mataifa yote.
Kwa hivyo haki ya Mungu imeweza kufananishwa na nini mwalimu? Na mbegu ambayo inachipuka mwalimu. Kwa hivyo haki ya Mungu inafananishwa na mbegu mwalimu.
Na mbegu.
Inafananishwa na kuchipuka kwa mbegu mwalimu.
Naam.
Kwa hivyo mwalimu, lazima tuweze kujua pengine mbona Yesu aweze kutumia fasiri hii. Na tutaenda moja kwa moja ili tuweze kujua fasiri ya Yesu mwalimu. Sijui utatusomea Marko 13 hadi 20 tuweze kujua, je, Yesu aliweza kusema nini kuhusiana na mfano huu.
Marko 4:13 nasema, akawaambia, hamjui mfano huu? Basi mifano yote mtaitambuaje? Mpanzi huyu hulipanda neno. Hawa ndio walio kando ya njia lipandwalo neno, nao wakisha kusikia, mara kuja Shetani akaliondoa lile neno lililopandwa mioyoni mwao. Kadhalika na hawa ndio wapandwao penye miiba, ambao kwamba wakiisha kulisikia lile neno, mara hulipokea kwa furaha, ila hawana mizizi ndani yao, bali hudumu muda mchache, kisha ikitokea dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara hujikwaa. Na hawa ndio wale wapandwao penye miiba, ni watu wasikiao lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia, ulisonga lile neno likawa halizai. Na hawa ndio waliopandwa penye udongo ulio mzuri, ni watu walisikiao lile neno na kulipokea na kuzaa matunda, mmoja 30, mmoja 60 na mmoja 100.
Mwalimu, tumeweza kuona kwamba neno la Mungu linapandwa wapi? Mioyoni mwa wanadamu mwalimu, ama mioyoni mwa watu.
Mwa watu. Naam.
Na vile vile tumeweza kuona yule ndege ambaye anakuja na kuchukua mbegu ile ambayo njiani ni shetani.
Mwovu shetani
Kwa hivyo kuna watu ambao pengine neno linapohubiriwa moja kwa moja shetani kulichukua.
anachukua moja kwa moja.
Kwa hivyo hawatambui uwepo wa Mungu, wao wanalikataa mwalimu.
Naam.
Tunajua Mungu ameweza kutupatia uwezo wa kuchagua, ametupatia uwezo wa kuweza kumchagua yeye. Mungu hawezi akamshurutisha mtu kumchagua. Kwa hivyo yule ambaye anapatia shetani nafasi, neno la Mungu hatalitaka kulisikia mwalimu. Tumeona kuna kikundi cha pili ambacho ni wale ambao wamepandwa katika mwamba mwalimu. Sijui kama utatusomea 16 tuweze kuona aina ya pili ya watu mwalimu.
Kadhalika na hawa ndio wapandao penye miamba, ambao kwamba wakisha kulisikia lile neno, mara hulipokea kwa furaha, ila hawana mizizi ndani yao, bali hudumu muda mchache, kisha ikitokea dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara hujikwaa.
Mwalimu, unajua kuna watu ambao wanapokea neno na msisimuko, si kwa sababu wamejitolea kindani, ule msisimuko tu wa wakati ule, na punde tu ule msisimuko unapokwisha wanarudi katika zile vitu ambazo walikuwa wakifanya.
Naam. Za kitambo
Mwalimu, unajua anasema ni kwenye mgogoro ambapo tabia inajulikana mwalimu.
ya mtu julikana.
Kwa hivyo hapa hawa ni watu ambao wanapokea kwa furaha, lakini pindi tu Mambo yanapoanza kuchacha, pindi tu mambo yanapoanza kuwa magumu, wanagura kile ambacho wamejifundisha na wanaweza kurudi katika hali yao mwalimu.
Walisikia. Naam. Ma. Naam.
Sijui kama utatusomea kundi la 3 17, 18.
18. Na hawa ndio wale wapandwao penye miiba, ni watu walisikia lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia, ulisoga lile neno likawa halizai.
Kwa hivyo hawa ni watu ambao wanalipokea lile neno, lakini kuna mambo ambayo yanawakwaza kupiga hatua mwalimu.
Naam. Naam.
Hawa tunaona ni shughuli za kimaisha mwalimu, labda ni kazi, labda ni anasa za dunia, labda ni maisha ya kifahari mwalimu.
Zinawadhini.
Kwa hivyo kuna vitu ambavyo vinawakwaza. Kumbuka tumesema kundi la pili mwalimu ni dhiki ambayo inaleta shida, ni dhiki ambayo inawarudisha nyuma.
Naam.
Kikundi cha tatu kinatofautishwa na ni watu ambao wenye wanataka furaha mwalimu. Mwalimu, unajua huwezi mpenda Mungu na upende raha za dunia.
Na raha ulimwengu
Ukisoma katika kitabu ni cha Yohana inasema
dunia.
usiipende dunia na yale ambayo yako katika dunia, kwa sababu haya ni mambo tu ambayo yanapita mwalimu.
Naam.
Kwa hivyo yule ambaye anapenda dunia, anathamini dunia, bila shaka mwalimu hawezi akazaa, atabaki kuwa Mkristo mbilikimo, yuko pale, hakui mwalimu.
Naam.
Sijui kama utatusomea kundi la nne na la mwisho.
Na hawa ndio waliopandwa penye udongo ulio mzuri, ni watu waliosikia lile neno na kulipokea na kuzaa matunda, mmoja 30, mmoja 60 na mmoja 100.
Mwalimu, ukisoma katika kitabu cha Yakobo sura ni ya kwanza aya ni ya 22.
22 linasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu.
Mwalimu, kwa hivyo tunaona kitu ambacho kinatofautisha hawa ambao wanaleta mazao na wale ambao hawaleti mazao ni kwamba hawa wanafanyia kile ambacho wamesikia.
Wamesikia.
Haitakufaidi kitu iwapo utapata neno la Mungu na usije ukalitumia vile ambavyo linapaswa kutumiwa. Kwa hivyo sema tuweze kuwa the doers mwalimu wa the word of God.
Naam.
Sijui kwa Kiswahili inasema vipi, sijui kama unaweza rudia.
Lakini iweni watendaji wa neno.
Kwa hivyo kitu ambacho kinatofautisha ni kuwa watendaji wa neno.
Wa neno.
Mbegu pale ambapo inataka kumea, je, kuna kitu ambacho unaweza fanya wewe ili mbegu imee?
Hamna
Kwa hivyo mbegu iko na ukuzaji.
wakati wake.
Mbegu ni kitu ambacho tunasema kiko na my life in itself.
Yes.
Kuna ile kinaweza kujileta chenyewe mwalimu.
Mbegu ni kitu haya
Ni kitu hakuna kitu ambacho mkulima anaweza fanya ili kufanya mbegu imee. Yeye anarusha kwenye ardhi, alafu kutoka pale hajui kile ambacho kinatokea mwalimu.
inangojea
Kitu ambacho atakuja ni labda baada ya wiki moja anakuja anapata imeanza kuchomoza ama haikuchomoza mwalimu.
ishaanza ku. Naam.
Kwa hivyo vile vile tunajua neno la Mungu lina uhai ndani yake mwalimu.
Naam.
Ukisoma katika kitabu ni cha Yohana sura ni ya 6 aya ni 53 kuteremuka, tunaona kwamba neno la Mungu lina uhai ndani yake mwalimu.
Naam.
Kwa hivyo tunaweza kuona kuna watu ambao wamekaza fikra zao katika mambo ya dunia badala ya ufalme wa Mungu. Wanachoangalia na kujali ni huzunguka kile ulimwengu unachotoa mwalimu. Kwa hivyo mtu kama huyu hatapata mizizi katika neno la Mungu. Kwa hivyo lazima tuweze kuzingatia kile ambacho tunasoma ndiposa tuweze kuwa kiroho mwalimu.
Naam.
Tutaenda moja kwa moja hadi siku ni ya Jumanne ambayo inasema sababu za kutumia mifano. Ukisoma katika kitabu ni cha Marko sura ni ya 4 aya ni ya 10 hadi 14 mwalimu.
10:14 inasema hivi, naye alipokuwa peke yake, wale watu waliomzunguka na wale thenashara walimuuliza habari za ile mifano. Akamwambia, ninyi mmejaliwa kuijua siri ya ufalme wa Mungu, bali kwa wale walio nje yote hufanywa kwa mifano, ili wakitazama watazame wasione, na wasikie wasisikie wasielewe, wasije wakaongoka na kusamehewa.
Mwalimu, je, pengine Mungu kuna kitu ambacho anajaribu kuficha ama ni mambo ambayo anayaweka bayana? Je, ni kitu gani ambacho kinamchochea yeye kuelezea mambo katika mifano, mwalimu?
Mwalimu, nafikiria unajua hawa bwana wengine wao hawakuwa na nia kusikiliza Yesu ili waweze kupata kuokoka yani.
Naam. Naam.
Wengine walikuwa wanatafuta chochea tu waweze kumchochea. Kwa hivyo Yesu alitumia mifano hiyo wakati watu walikuwa wakulima. Kwa hivyo kutumia mfano wa ukulima ndio mfano ingekuwa mwafaka zaidi ili iweze kueleweka. Kwa hivyo ilikuwa open kabisa kwa mwenye anataka kuielewa.
Kuijua.
Ndio maana unaona mwalimu katika 10 anasema, 11 anasema akawaambia, ninyi mmejaliwa kuijua siri ya ufalme wa Mungu.
Naam.
Kwa hivyo kulingana na Yesu, hawa watu walikuwa wamejaliwa kujua siri ya utukufu wa Mungu. Kwa hivyo walikuwa wanapaswa kumsikiliza na kuelewa. Lakini kama vile tuliona kuna watu ambao mbegu inaenda ama wanalisikia neno la Mungu, lakini sababu ya anasa za dunia na mambo mingi ya dunia hawawezi ichukulia ile mbegu waihifadhi na waendelee kuikuza ama waendelee kukua kiroho.
Mwalimu, kwa hivyo hawa ni watu ambao wamefikia kiwango fulani ambacho pengine haijalishi kile ambacho unasema.
Hawasikii.
Kama wiki jana tulikuwa tukizungumzia mapambano, kuna watu tu wako tayari kumkabili Yesu, kile ambacho wanasema wako tayari kumkabili mwalimu ama kubishana na Yesu.
Kubisha. Naam.
Kwa hivyo watu kama hawa, mifano kama hii hawangeweza kuielewa, hata ingekuwa bayana kiasi gani. Washafunga masikio yao kusikiliza.
Akili zao. Naam.
Lakini kwa yule ambaye anatafuta ukweli,
Imefunguka kabisa.
imefunuliwa kwake mwalimu.
Naam.
Sijui kama utatusomea kitabu ni cha Mathayo sura ni ya 13 aya ni ya 10 mwalimu.
Mathayo ngapi mwalimu?
Mathayo 13:10.
13:10 Mathayo inasema hivi: wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akamwambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa.
Mwalimu soma 15.
15 inasema hivi: maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya.
Mwalimu, kwa hivyo tunaona hawa ni watu ambao mioyo yao ilikuwa imekuwa mizito, masikio yao yalikuwa hayasikii, macho yao yalikuwa yamefumbwa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo haijalishi ni kitu gani ambacho utasema, wao walikuwa wametia nta kwenye masikio wasije wakasikia lolote mwalimu.
Naam. Utasema hawasikii masikio yao. Naam.
Na pengine mwalimu, sijui kama kuna watu hivi sasa ambao hawataki kulisikia neno la Mungu. Sijui kama umekumbana na watu kama hao.
Mwalimu, watu wapo kadhaa ambao wana njia zao binafsi ambazo wanaziaminia wao, ambazo hazihusu lolote neno la Mungu ama hazina mizizi yoyote katika neno la Mungu.
Naam. Naam. Na kuna wale ambao wameweza kujifanyia pia Mungu wao mwalimu, kwa sababu kuna watu ambao kile ambacho maandiko inasema iwapo kinawagusa hawataki kukisoma, na iwapo hakiwagusi kwa hivyo wanakubali.
Naam. Hawataki. Naam.
Kwa hivyo wamekubali sehemu sehemu za Biblia na kuna zingine wanakataa.
Naam. Naam.
Mwalimu, nilikuwa nikizungumza na mwingine ananiambia siwezi kubaliana na hii kwa sababu ya hii na hii. Kwa hivyo yeye anachagua kile ambacho anataka kuchagua, na kile ambacho kidogo anaona kinamkwaruza hakichagui mwalimu.
Naam. Naam.
Anasema sasa ikifika hapo mimi naweka Biblia kando, natumia mawazo yangu.
Naam.
Kwa hivyo ni kana kwamba wamejitengenezea dini yao mwalimu.
Naam. Wako na njia yao isipokuwa Yesu.
Naam mwalimu. Sasa sijui katika siku hii sababu ya kutumia mifano. Sijui kama tumewaelezea wasikilizaji mfano ni nini mwalimu.
Ama tulianza kusema mfano ni kupeana, ni kujibu hoja ama ni Ni kufundisha kitu bila kukitaja wasiwasi, lakini unakiongelea tu, ila hautakitaja kwa jina lake, unapeana njia zingine mbadala ya ile kitu.
Naam. Naam. Na tumeona Mungu kwa kufanya hivi hakuwa anajaribu kuwaficha watu kitu chochote, ni mambo ambayo yalikuwa bayana.
Naam,
Na vile vile tunaona mifano hii ilikuwa ikifunza mambo ya kiroho kwa njia ya urahisi mwalimu. Kwa hivyo tunaona Mungu akitumia mambo halisi.
naam,
Unajua labda kuna mtu ambaye hajaona gari la Tesla, uanze kumwelezea mambo ya Tesla.
naam,
Kwa hivyo utakuwa umempoteza mwalimu.
naam,
Lakini mtu ambaye anajua Tesla ni unaweza ukazungumzia mambo ya Tesla kwa sababu anauelewa wa kile ambacho unazungumza mwalimu.
unasemea
Kwa hivyo ndiposa tunaona Yesu akiweza kutumia mifano hai kama mpanzi. Tunaona katika tamaduni zote watu hupanda. Kwa hivyo hiki ni kitu ambacho kinaeleweka bayana mwalimu, si kitu ambacho kimefichwa mwalimu.
kime. Naam,
Kwa hivyo tunaona Yesu aliweza kutumia mifano ili kuweza kufikisha hoja zake kwa njia ya urahisi, ila ni kwa wale ambao walikuwa wakitaka kusikia.
naam. Mwalimu, tena tukiangalia kuna mpanzi, ukienda kupanda mbegu, unaenda ukiwa na matumaini ile mbegu itaweza kuzaa matunda na mengi.
Matunda. Naam.
Hakuna mwenye anaenda kupanda ili isizae, unaona eh?
Naam.
Kwa hivyo kwa imani hiyo hiyo ama kwa tunaweza hitaji kweli hiyo hope, hiyo tumaini.
Kwa hiyo tumaini, naam.
Kwa kukuwa na hilo tumaini, tunapaswa pia kuhubiria watu ili waweze kufanya nini?
Hatufai kubagua pengine hawa ni watu sijui labda ni mlevi, labda huyu ni kahaba, labda huyu ni ana miungu mingine.
Naam, naam,
Kwa hivyo tunapanda kote kote.
kwa kote kote tukiwahubiria Yesu
Nakumbuka kazi ya kumeza tulisema si yetu mwalimu.
ni ya roho.
Kwa hivyo sisi kazi yetu ni kupanda, alafu mengine tunamwachia Mungu mwalimu.
Naam, naam. Mwalimu, ukisoma 3:35 inasema, kwa maana mtu yeyote atakaye yafanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu na umbo langu na mama yangu.
Naam.
Yesu alikuwa anawajibu wale watu ambao walikuja kumwambia mama yako na kaka zako wanakutafuta.
Naam.
Kwa hivyo ukilisikia neno la Mungu na kulipea mahali ndani yako, wewe Yesu anakutambua ukiwa ndugu familia yake, sababu tunajua Yesu alikuja kutupea uzima kwa mwalimu 10:10 Yohana pale.
Familia yake. Naam. Umesema Yohana?
Naam,
Yohana 10:10. Naam, Yohana 10:10 inasema hivi, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele mwalimu.
na uzima tele. Naam. Kwa hivyo Yesu, tukishahubiria watu Yesu, kwanza Yesu anawatambua kama familia yake ama jumuiya yake, na tunachokipata kutoka kwa Yesu ni uzima na tena uzima tele.
Uzima tele. Na mwalimu.
Na
Mwalimu, tenda moja kwa moja hadi siku ni ya Jumatano ambayo ni taa na pishi mwalimu. Sijui pale ambapo unawasha taa unaiweka wapi ili iweze kukuangazia?
juu ya kiango mwalimu,
Juu ya kiango mwalimu. Ukiweka chini itakuwa na hatari gani ama itakuwa na athari zipi? Haitamulika, haitakuwa na manufaa yoyote.
haina manufaa yoyote.
Kwa hivyo sisi kama Wakristo tumeambiwa sisi ndio taa ya ulimwengu.
Naam, taa ya ulimwengu
Kwa hivyo kile ambacho tunapaswa kufanya ni nini?
kwa kuweka kuangaa kwa wote.
Kuangaza kwa wote mwalimu. Na je, pengine pale ambapo wewe ni Mkristo unapaswa kuangaza, lakini mtu anakuja kwako anapata umezima taa.
Naam.
Je, inakuwa na athari zipi mwalimu?
Mwalimu hawezi kutambua ama hataona lolote kwako, hataona, hatajifunza chochote kutokana na wewe. Kwa hivyo wewe utakuwa kama mwalimu ambao anawafananisha na mbwa bubu hawa.
Mbwa bubu ambao hawawezi kupaza sauti.
Naam,
Mwalimu, hautaweza kupaza sauti ambayo itasikika ili waweze kunusuru nafsi zao mwalimu.
watu waweze kulisikia neno la Mungu. Naam,
Unajua sisi ni walinzi ambao hatupaswi kusinzia mwalimu, na iwapo tutasinzia tutakuwa tumeweka kundi ambalo tumeitwa kulitangazia hatari katika hali ya hatari mwalimu.
naam, kuondoka langoni hatari. Mwalimu, ikiwa mtu yuko wazi na anatafuta nuru atapata zaidi, lakini akikataa nuru, hata kile walichokuwa nacho hapo awali kitachukuliwa.
Na mwalimu, nakumbuka Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Kwa hivyo pale ambapo tunamkubali Yesu ni kana kwamba tunafaa
Naam,
Kumtangaza Yesu mwalimu.
Na
Hatupasi kukua na Yesu alafu tunamficha mwalimu. Kwa hivyo ni Yesu anaingia maishani mwetu, tunamtangaza yule ambaye tunamwamini ili wengine pia waweze kupata nuru ambayo pia sisi tumeipata mwalimu.
naam, ya Yesu Kristo tuko nayo.
Na vile ambavyo tumesema katika mazao, tunaona iwapo tutapanda mbegu, hatujui itaangukia udongo upi mwalimu, na tumeona mazao ni tele mwalimu.
Na mwalimu,
Kwa hivyo tuendelee na kazi ya kueneza Injili.
kweli kueneza injili lake Yesu.
Na mwalimu.
Naam, nilikuwa nataka kusema hiyo ya Marko 4:22 kwamba hakuna kitu ambacho kimeweza kufichwa.
Naam.
Kwa hivyo hata sisi hatupaswi kuficha neno la Mungu.
Na mwalimu, kwa hivyo tunaona neno hili lazima lihubiriwe kote kote, ndiposa mwisho wa dunia uweze kufanyika.
Naam,
Kumbuka tumeweza kusoma katika kitabu ni cha Mathayo 24:14 katika masomo ambayo yamepita kwamba neno la Mungu lazima liweze kupelekwa kote kote.
ulimwenguni kote.
Na kumbuka sisi ndio vyombo vya kupeleka ujumbe huu mwalimu.
Naam.
Tutaenda moja kwa moja hadi siku ni ya Alhamisi ambayo ina mada inayosema mifano ya kupanda mbegu. Mwalimu, tulikuwa tukipanda mbegu pale juzi. Sijui inakuwa vipi unapopanda mbegu utakuja kesho upate imemea, imeleta mpaka matunda, kila kitu, ama kuna mambo ambayo yanakwenda pale ndiposa mbegu ile iweze kumea?
Mwalimu, kwanza ukishaweka mbegu ardhini lazima uipe muda kadhaa, siku kadhaa, ili iweze kukufa naam, kuanza kuchimbuka pale.
Naam. Iweze kufa, ioze, ili iweze. Na mwalimu,
Kwa hivyo mbegu ni kitu ambacho wewe ukipanda unabaki na tumaini, na chenye kinaendelea pale wewe hujui. Wewe utajua tena ukiona imeanza kufanya nini, kuchomoka pale, kuchomoza.
kuchomoza. Naam.
Naam. Kwa hivyo vile vile kama neno la Mungu, kazi yako ni kufanya nini? Kuhubiri na kuendelea, wenye wanasikiliza kuendelea kuwahubiria na kuwafuatilia. Lakini vile neno linavyoenda kukua ndani yao, hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu, ni yeye anaenda kulikuza. Kazi yako tu ni kuhubiri, kuhubiri na kuhubiri bila kukoma.
Na mwalimu, unajua tuliweza kusoma katika kitabu ni cha Mhubiri 11:5, vile vile tulisoma katika kitabu ni cha Yohana 3 na Tumaini 9, pale ambapo tuliweza kuona kazi ya Roho Mtakatifu mwalimu.
Naam. Naam.
Kazi ya Roho Mtakatifu ni kama mtoto pale ambapo yuko tumboni mwa mamake, haujui kile ambacho kinaendelea pale, lakini kumbuka mtoto ule mifupa inazidi kuja katika wakati wa, katika in its position.
Kumea. Naam.
Vile vile mtoto anazidi kwa kimo kila kitu.
Anazidi kwa kimo kila kitu.
Lazima kila siku tuweze kwenda miguuni pa Yesu ndiposa aweze kutupatia nguvu mpya ya kuweza kupambana katika siku hiyo mwalimu.
Naam. Na tena mwalimu, hiyo imani ambayo inaanza ikiwa kidogo, ama ako kambegu kanaanza kakiwa kadogo, mwishowe kanaweza kuchimbuka, kanakuwa kakubwa, na inaweza kuwa kubwa, inaweza kuwa mti mkubwa ambao hata ndege wa angani wanaweza kupata kivuli, hifadhi pale.
Naam. Naam. Hifadhi. Na mwalimu, sijui kama utasoma Marko 4:26 hadi 29.
26 mstari wake unasema hivi. Akasema ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi. Akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua asivyojua yeye. Maana nchi huzaa yenyewe, kwanza njani, tena suke, kisha ngano pevu katika suke. Hata matunda yakiiva, mara atapeleka mundu, kwa kuwa mavuno yamefika.
Mwalimu, na vile vile kumbuka katika ujumbe wa malaika watatu katika kitabu ni cha Ufunuo sura ni ya 14:6 kuteremuka, tunapata baada ya kuwa ujumbe huu wa malaika watatu umehubiriwa katika dunia nzima, kutakuwa na wakati ambao kuna mtu yule ambaye anakuja kutia mundu kwa sababu mavuno yako tayari mwalimu.
Naam. Naam. Mundu. Naam.
Kwa hivyo tunaona pale ambapo mmea unakomaa, kile ambacho kinafanywa ni kuvuna mwalimu.
Naam.
Pengine labda umeenda umehubiri, pale ambapo umehubiri, labda baada ya kuwa umefanya mahubiri, kuna wale watu ambao wanajitoa kwa sababu Roho Mtakatifu amenena na wao mwalimu.
Naam.
Kwa hivyo pale inakuwa ni wakati wa kuvuna.
Kuvuna.
Kile ambacho pengine umekuwa ukihubiri, kwa lugha nyingine kile ambacho umekuwa ukipanda. Na yule ni wakati wa furaha, mwalimu.
Sana.
Unajua mbinguni inafurahia sana pale ambapo mmoja anaokoka, mwalimu.
Mdhambi mmoja anaokoka.
Kwa hivyo jukumu letu ni kuwafikia wale ambao wamo gizani ili tuweze kuangazia na nuru hii ambayo tunaiangaza, mwalimu.
Naam. Naam. Jambo muhimu ambalo Yesu anaeleza ni kwamba ufalme wa Mungu ulioanza ukiwa mdogo sana utakuwa mkubwa na wa kuvutia. Huenda watu katika siku za Yesu walimdharau huyu mhubiri mwenye kuzunguka zunguka aliyejaa vumbi kutoka Galilaya pamoja na kundi lake la wanafunzi. Lakini muda umeonyesha kwamba ufalme wake na neema unaendelea kupanuka ulimwenguni kote.
Mwalimu, sijui kama utatusomea Zekaria 4:10.
4:10 Zekaria inasema, maana ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo?
Mwalimu, kwa hivyo tunaona mbegu hii inaanza ikiwa ndogo, lakini swali limeulizwa ni nani aliyedharau mambo madogo?
Ndogo. Naam. Mambo madogo.
Aha.
Kwa kuwa watafurahi nao wataiona timanzi katika mkono wa Zerubabeli. Naam, hizi saba ndizo macho ya Bwana yapiga mbio huko na huko duniani mote.
Kwa hivyo tusije tukadharau mianzo midogo, mwalimu.
Midogo. Naam.
Badala yake tuweze kujua kwamba kwa kila dogo ambalo tunamhusisha Mungu ni kubwa, mwalimu.
Ni kubwa. Naam.
Kwa hivyo popote ulipo, usije ukakufa tumaini, usije ukawa hauna tumaini, labda mambo yanakwenda vile ambavyo yanakwenda.
Naam.
Naam, tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni juma hili, tutatamatisha. Mwalimu, sijui kama utatutamatishia kwa ombi.
Tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu kwa wema na fadhili zako. Asante kwa mafunzo mazuri ya lesoni ya wiki hii. Mungu ende ukawe pamoja nasi, katufanye kuangaza neema na neno lako kwa watu wengi. Mungu katuepushie mitego ya shetani na mipango ya shetani miovu ambayo inatufanya tusiweze kueneza neno lako kama linavyopaswa. Kuwa na kila mmoja wetu, katupee nguvu zaidi Mungu, katupee Roho wako akatuongoze kila siku. Na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amina.